Alifukuzwa usiku, Aluoch akaingia, Aluoch akafukuzwa, mimi niingie. We guy, it's not even a laugh, but like it's sick.
Haya, it's yeah.
It's fucking sick.
Magda, wacha nikwambie sasa, let me okay.
Ngoja ngoja, alafu mimi naambiwa kumbe mi sijui, na yeye Wambo anaambiwa kumbe Bigi ako kwa simu na Wambo.
Mm.
Mi nashangaa na Wambo anaambiwa Pesha narudi Wednesday, before arudi hivi nikimdrop airport na wewe unaingia. We
Ah?
na mi sijui, yeye anapiga Wambo guy, mi guy, hata vitu zingine sitaki kusema.
Vitu mumerogwa. You guys are mumerogwa.
Hata si kurogwa.
What the fuck?
Hebu ngoja kidogo, ngoja niweke hiyo situation. So ngoja ngoja, Wambo ameondolewa kwa nyumba, Aluoch ameingia.
Like who the fuck does this shit?
Aluoch naye ameondolewa juu Pesha anaingia. Hai?
Na huyo
Alafu
Alafu Pesha akiondoka Wambo
Wambo
Wambo anarudi.
arudi.
Arudi. What?
Pesh, na huyo Wambo venye nilisikia ni homeless, alienda wapi sasa?
Ni homeless.
Ah, usiseme but mali yako. Ah, ni homeless but akona place like she will get a place.
Amewekwa.
Acha yeah.
Okay.
Wambo mwenyewe ajijui.
Pesha hataki kutoa kila kitu.
Like unajua
Aki mazee Pesha hujui venye Bigi amekuwa screwed. Aki umemweka kwa kinini kwa kisanduku ukapiga nyundo. I swear.
ni mimi hata ni hata nimeambia mpaka makarao alinirekodi.
Umerahisishia kila mtu kazi.
Mazee hata nilirekodi video. Mimi nimelala venye umelala hivi kumbe amekuinua kanguo hivyo na kurecord. Mimi nikashtuka. Nikasema, "What are you doing?" Nikamwambia, "Delete it." Akadelete but unajua zinabakingi. Inabakingi.
Eh, kwa deleted, yeah.
Sasa mimi nikasema haya basi wacha nichukue simu yangu basi nikurecord. Akachukua simu yangu akatupa. Yaani yeye ani record lakini mimi siwezi chukua simu ni mrecord. Unaona, is a fucking narcissist. Nikasema we, na nikajua aka ka video si ameficha. Sasa nitafanya nini? Ataweza kukatoa kule Telegram ama ni blackmail nako. Unajua? Akaniambia ah, si nimedelete. Sijui iCloud.
We ako county gani? What county jail?
Pierce County. No, King County.
Oh, Pia County. Oh, Key County.
Manze, let him learn through hard way. Let him just stop beating women. Manze, simchuki but let him learn through the hard way.
Here is, let me tell you, I will fucking tell you the fucking here. Edwin Awanda, age 38, male.
Nieke nita.
ID number, custody date 07 26 03 3:56 Pacific Standard Time.
Hiyo ni 7 leo. I mean,
Custody. Location, Score, South Correction Regional Jail. 20 17.
Sanken utaenda kubail best yako out.
Magda niache.
Whether utamubeli, I don't give a fuck.
I don't give a fuck. I don't care. You bail him.
I don't give a fuck.
Aliniambia mtu
Wale walikuwa wanasema bro bro wako wapi?
Well, I hope you have, wacha nikwambie, I hope you have about $10,000 utamubeli.
Wale walikuwa wanamuita my little brother, mtamtoa wamchangie my little brother.
Passport yangu inakanga kwa suruali. Passport yangu kwa wakata kundu huwezi kaa nayo. Hiyo ndio najua na siwezi vuka.
Watu wakujia their little brother in King County. Hello.
I don't care. Like wacha niwaambie. I will tell you this for free. I will tell you this for free. Biggie atakuja kuweka mwanaume kwa sanduku. Biggie atakuja tutaimba ni hao hao. That man is fucking aggressive guy. Like I didn't know that. Manze chini ya maji mimi nilikuwa tu tutakuja hapa tu maybe tunacheka tunasema lakini aki end life mimi sijui ni nini inamu frustrate.
Na venye nilikuwa nasema this time mumekaa vizuri, hakuna fujo.
Ai, come on Sakina, wewe kuona hii kitu ita happen. Come on.
Haki ya Mungu, muulize Pesh, nilimwambia Pesh Una Magda, me I told Pesh.
Sakina, we knew some bullshit was gonna happen. Watu wa bro bro wakabail out.
Ngoja nikwambie Magda, kuna siku niliambia Pesh kama wewe unampenda Biggie all the best. Wakumbuka Pesh nikikwambia nikakwambia wewe ni si mtoto mdogo na siwezi kukupangia what to do. Mazee this time waliporudi nilikuwa naona mpaka yani nilikuwa naona I was happy for them. Mimi nilikuwa nasema Biggie amebadilika.
Hata alikosana wakati nimeshtuka story ama niache hiyo. Hiyo kulikuwa kumbe bwana.
Funguka ai
Nimeshtua.
alilipwa 400 akadinya demu.
Ama kuna vitu mobu, maanake Steve amekazana kukwambia ufunguke. Steve anataka
Mimi nitafungua hii live, naweza funguka hapa hivi mshangae. Are you fucking out of you? You know mimi. Mnasema mimi napenda moshene. Mimi naweza funguka hii live watu
Mi nimekuja
By the way,
kidogo.
kucheka ke watu wachangie bro bro.
kama zile kambigi the second time alikuwa anaenda kunislap na hiyo kitu hapa kwa kichwa.
Umesikia ati kesi yako ilipatikana huko pia.
Hebu sikiza.
Eh,
Mimi Bigi venye alinigonga hapa na hiyo stand.
Eh,
Hata nilifikiria ni kama na joke. Like sikuamini kama atanigonga. Alichukua hiyo stand akafanya hivi.
Nikamwambia, kwani hiyo bili ya wifi inakustress ni bili? This is only 30 $50, hiyo pesa kidogo. Wewe ni kama
Kwa ni stand ya nini, Pesh? Amekugonga na stand ya nini?
Hizi stand za
Ya ring light.
Ah, okay.
Hizi stand za So venye alinigonga hivi akaniambia, "Provoke me again in my house."
Pole.
Guy, Biggie anaokoteshwa sabuni.
Sasa alikuwa anataka kunislash ya kichwa. Nikamwambia, "Okay, calm down, it's not that serious."
Eh?
Hiyo kumwambia calm down ndio alirudisha hiyo kitu. Manzi angenifanya nime collapse na unajua angehepa. Alafu angenunua wifi na mimi na struggle pale. So nikasema wacha nisimwambie anything. Nikamwambia, "Okay, calm down, it's not that serious." Akarudisha hiyo stand. Ilivunjika yote mpaka pieces zingine zikatoboa nini closet. Na evidence na polisi walienda wakachukua, polisi walichukua
Na unajua huku si lazima ukuwe na wifi ama ukuwe na internet ndio ucall 911.
Alafu Magda, guess what? Guess what? Biggie ni Dwanzi.
Mm.
Tutaweka hizo video, hizo recording.
Get nitawalekea mazee, mimi nitawapatia chai mshangae.
Ati anasema ati I have how many followers TikTok what anaambia polisi focus, focus.
I have 400 followers on my TikTok. Anaambiwa focus, focus. We don't give a fuck.
Please.
Sasa hizo ako kwa simu na mtu ati unajua amenitangaza like sasa ananieka amepigia watu anasema venye mimi ni
Amechocha.
Ati she's desperate.
mbaya. Guy amekuwa akisema count amesema sijui ati I have followers, we got TikTok, I just paid my rent.
She was live on my account.
Nani hajalipa rent? Akaambia polisi focus.
Aya, alikuwa anaambia polisi hivyo.
I just paid my rent. You know, akauza, who is she to you? She's my girlfriend. She came to see me. So why did you beat her? Yeah, I sijui akasema sijui I push stand, sijui ati nilikuwa namzuia asitoke kwa nyumba. Mimi nitamzuia atoke hapa angeniondokea nipatie amani.
Hebu nikuulize, let me ask you, hebu nikuulize.
Bagi zangu zilikuwa nje.
Okay, sahi tuko na stand.
Steve, Steve, Steve.
Hold on. Sahi tuko na stand.
One sec, just one second. Just one second. Can you let Pesh tell us her story without you interrupting her?
Yeah.
Because it's her story to no, let her tell her story so we
But I've the story.
Okay.
can understand her.
Okay.
Yeah, you're interrupting her too many times that she can't even voice what she wants to voice out. Let her say her story, please.
But I've said it. Maybe I will just repeat again. Is exactly what I've been saying. Like you people, what we've been seeing na Biggie hapa kwa nini? Biggie is very frustrated chini ya maji. Sijui frustration zake zinatoka wapi. Like mimi nimekuwa nikimuuliza uko na child trauma. Biggie ataku abuse alafu atakwambia go to mental hospital. Biggie atakushautia ama achukue simu yangu aniambie pigia mwanaume mwingine. E, pigia huyu mwanaume nijue huyu ni nani anakusumbua. Pigia saizi, umpigie. Na nikimwambia huyu ni mtu amemove on amelala, ananiambia you are sick, go to hospital. Unajua sasa unaanza kujiquestion, kwani niko msiki ama? Ile siku nilikuwa kuna time tulikuwa tumelewa, alikuwa anasema I will call for you cops. Nani anakumbuka hiyo clip? Nani alituona live?
Iko live.
Iko live. Alisema I'll call cops for you. Biggie, hiyo time nilikuwa nimelewa. Biggie alinipatia slap mbili hivi. Manze ziliniwasha kwa hapa hivi. Nikasikia nikamuuliza kwani umenislap? Akaniambia you deserve it. Nikamuuliza what? Are you serious? Akaniambia I didn't slap you, it's just because you are drunk. So nikaanza kusema kwani mimi ni mjinga, nimeslapiwa ama nini? Yani you start questioning yourself. Manze mpaka nikasema this is emotional abuse. Guys, utaabusiwa mpaka utakuwa mjinga, utakuwa unajiquestion. Ushaipigwa mpaka unajua umepigwa lakini unaambiwa hujapigwa kofi. Unaambiwa unaota. Mimi nikasema ama naota jua alinipea hii pombe ama naota kweli. But nasikia hapa manze kuna washa nimekelewa. Naona kuna mkono mkubwa and I'm not even afraid to say this. This is my story. Like nimekapitia, okay, nimekapitia, maybe it was my I was stupid, nimekapitia, yes. We learn through the hard way. We learn through the hard way. But emotional, these people, they will abuse you mpaka utakaa mjinga. Yani utakuwa una apologize. Manze mtu anakukosea unamwambia I am sorry. Unasema alafu unajitaka mtu unasema "Ah, ah, na mimi ndo niko sorry ama si yeye ndiye amenikosea, kwa nini nimwambie I am sorry? So kama utakaa pale utakuwa una apologize. This time nikamwambia I am not apologizing for no shit. Wewe umekuwa ukishika simu zangu all the time. Unashika simu yangu hata jana sijui imefichwa wapi kwa pillow, nimeitafuta nimeitafuta nikamwambia hebu nipigie simu yangu ilie ndio nijue iko wapi. Nikupigie kwani wewe ni nani? Sikupigii.